Hilda, mpenziwe na mwanawe wa miaka 10 walikuwa wakiishi katika nyumba hii ya kupangisha mjini Machakos. Mapenzi yakinoga kiasi cha mahari kupelekwa nyumbani kwa kina Hilda mwezi jana na harusi kupangwa kufanyika mwezi wa 8. Hawakutarajia matukio ya usiku wa tarehe 14 mwezi huu ambapo Hilda alikwenda kumfungulia aliyekuwa akibisha mlango. Alikutana na mtutu wa bunduki ya aina ya AK47 na papo kwa hapo ndoto za kuishi zikakatika.
Prior to the shooting, there was a phone call to the lady's phone, which called 3 times. And the lady, seeming not to know the person who was calling, actually was trying to switch it off. The second time, she switched it off. The third time is when this person pumped into the house.
Mpenzi wake Josephat Mwirania alijaribu kung'ang'ana na wavamizi hao, lakini alipoona maji yamezidi unga akakimbia. Mkono wake ulipigwa risasi. Ikidaiwa baadaye kuwa wavamizi hao walikuwa wametumwa na mwanamke mmoja Kezia Wanjiru ambaye alikuwa mpenzi wa zamani wa Josephat.
The motive, the way I think at this particular time, was this is a love that maybe went sour between or amongst these people.
Inadaiwa kuwa Kezia alikuwa amewaahidi kitita cha pesa wavamizi hao watakapotekeleza aliyowaagiza, akiwapa shilingi 10,250 za kuanza kazi.
And eventually these people, suspected to have been involved in this heinous incident, were arrested in Nairobi, all of them.
Mwanamke huyo na wanaume watatu anaodaiwa kuwatumia kufanya hayo wakifika mbele ya hakimu Michael Mwangi hii leo kujibu mashtaka hayo. Hata hivyo, polisi waliomba wapewe muda wa kukamilisha uchunguzi. Hakimu aliwaruhusu siku 7 kufanya hivyo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.